Mchezo bwana.
Ndio.
Na semaji pia amezungumzia pia swala la Awesu.
Awesu, lakini tuanze na draw kwanza.
Tuanze na draw.
Wameipokeaje?
Kaanza rasmi programu yake ya mazoezi ikiwa ni programu yake ya kwanza, na amefurahi mno na ameridhishwa mno siku yake ya
Anazungumzia kwanza, ameanzia kwenye programu yake ya mazoezi.
Akizungumza juu ya mwalimu kwanza hapo.
Mwalimu kwanza ameanza na programu yake, lakini pia anaizungumza sasa draw.
Ehe. Zungumzia draw.
Huyo.
Tumeiona draw ya kombe la shirikisho na tumeshawafahamu wapinzani wetu ni kati ya Uhamiaji FC ya Zanzibar ama Libya 1 ya kutoka Libya. Mshindi kati ya timu hizo mbili maana yake ni kwamba ndiye atakayekutana na mnyama, na sisi kama Simba Sports Club tunaiona hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ikiwa ni njia nyeupe kweli kweli kwa upande wetu, kwa sababu tunakwenda kucheza na wapinzani ambao tumewazidi kila kitu. Tutakwenda kucheza na mpinzani ambaye hana uzoefu katika michuano hiyo wala hatua hiyo. Maana yake ni kwamba sisi ni wakubwa mno tunapoenda kucheza mchezo huo, lakini lazima twende kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Na katika maisha ya kawaida sisimizi anaweza kaua tembo ama nazi ikavunja jiwe. Kwa hiyo inawezekana maajabu yakatokea, na watoto wadogo hawa wakiwachekea wanaweza wakakuvua taulo ukweni. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu hizo, either Libya 1 ama Uhamiaji FC, tukiamini ya kwamba sisi ni wakubwa mno, lakini tunaingia kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunakwenda kuthibitisha ukubwa wetu kwa vitendo. Tunawafanya vibaya kati ya Libya ama Uhamiaji, tunampelekea pumzi ya moto kupitia ubaya ubwela, na mnyama anakwenda hatua ya
Ahmed, mashine zenu zilivyotazama draw hivi zimepokeaje mashine wakina Dibra, wakina Ahoa?
wamecheka vibaya mno, wamecheka vibaya mno, wametabasamu sana wachezaji wetu, wakasema mwaka huu tunaingia group stage kwa magoli mengi vibaya vibaya. Steve Mukwala amecheka mno, yani tangu draw imefanyika saa 8 mpaka saa 12 Steven Mukwala anacheka tu, kila akiangalia mpinzani wetu anayekuja Uhamiaji ama Libya 1 anacheka tu Mukwala. Wakina Ibra Fernandes Mavambo anafurahi tu, Ahoua anaona raha vibaya mno. Kusema kweli wachezaji wetu wamefurahi, lakini baada ya kufurahi wakaambiana kwamba twendeni tukaone. Unajua timu hizi ambazo tunakwenda kucheza nazo kiuwazo ni ndogo mno kwa Simba, lakini lazima ulithibitishe hilo kwa vitendo.
Haya basi, tunawatakia kila la heri katika mawindo yao ya kumsubiri Uhamiaji au miamba kutoka Libya.
Lakini kumbuka usajili wamekamilisha kwa asilimia 98. Ni kama wamemaliza tu Simba.
Kuhusu usajili? Kuhusu usajili kama wamemaliza hivi.
Ni kama wamemaliza tu.
Lakini Awesu pia anatajwa tajwa kule.
Simba
Awesu anaweza kaongeza kitu eti Job Awesu kwenye kikosi cha Simba.
Awesu.
Yeah, sababu Awesu ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mzuri, lakini sasa natamani kujua mwendelezo wake ukoje na akicheza sehemu ambayo ina pressure na ushindani ikoje. Ni mtu ambaye anaonekana kuwa too comfortable kwenye maeneo ambayo hayana pressure kubwa wala ushindani mkubwa sana. Unajua Awesu alikuwepo Azam, lakini vitu havikwenda vizuri kwa sababu ushindani wa nafasi pia ulikuwa ni mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo natamani kumuona akiwa kwenye sehemu yenye ushindani zaidi anaweza kufanya nini.
KMC pale ulimwonaje?
KMC hamna huo ushindani sana wa namba. Yaani of course yeye ni mtu ambaye ni guarantee starter kama anakuwa yuko fit. Umeona?
Na ndio alikuwa nahodha pale.
Kutokea, yeah. Lakini sasa unajua Azam kakaa zaidi ya miaka miwili.
Alikuwa captain.
Sio? Na ushindani wa nafasi ulikuwa ni mkubwa.
Akitokea Kagera,
Kwa hiyo mpaka anaamua kuondoka ni kwa sababu ya hiyo situation. Kwa hiyo natamani nimuone kwa mara nyingine akiwa kwenye sehemu ambayo ina ushindani wa namba kiasi hicho atafanyaje. Hizo miaka ambayo alikuwepo Azam unaweza ukampa hiyo benefit of doubt kwamba labda ndo mara ya kwanza anakuwa kwenye timu ambayo ni kubwa, ushindani ni mkubwa kiasi hicho. Though sisemi kwamba huko kwingine hapakuwa na ushindani wa namba, lakini wenye afya. Si kama mtakuwa naeleweka nikisema hivyo. Yaani viwango havitofautiani sana na wale ambao unaoshindania nao nafasi. Kwa hiyo nadhani Kagera alikuwa tu comfortable. Kabla Kagera alikuwa timu moja ni Madini au timu gani ambayo walikutana FA kule.
Arusha huko. Arusha.
Of course kule alikuwa tu comfortable, akaenda Kagera akawa very comfortable enough, akawa vizuri.
Narudi hapo.
Asante wasikilizaji wetu ambao wanatuandikia mwingi kweli kweli. Tuko tunamsikiliza Ahmed Khalid Liogo, hongera semaji letu la Kafu, tumekusikia. Duke anatakiwa awe na miujiza, vinginevyo lengo la kikosi kipana kitakuwa hakuna, ni porojo tu. Haya,
Tulikuwa na Aweso tunamzungumzia
Aweso tunamzungumza, taarifa za tetesi zinamtaja, wamesema kwamba mnyama pale.
haja pengine tumsikie Ahmed anazungumziaje hizo taarifa za Aweso kutoa kwa wekundu wa Msimbazi.
Huwa na subira. Awesu ni kiungo wa hali ya juu mno, ni kiungo mshambuliaji mnyumbulifu, ni kiungo ambaye analifahamu vema boli, ni kiungo ambaye ana uwezo wa kufanya chochote anapokuwa na mpira kwenye eneo la juu la mpinzani. Ni kiungo ambaye kusema kweli anazivutia vilabu vingi mno vya Tanzania kupata huduma yake. Ni mchezaji aliyekamilika, ni mchezaji mnyumbulifu, ni mchezaji wa kisasa, ni mchezaji mbunifu. Sasa sina hakika kama anatua unyamani au la, lakini hizo ndio sifa za Awesu Awesu.
Kwa sifa hizo za Awesu pia naye anastahili kuitwa mashine.
Ya, ni mashine ya kuchakata boli ile, ni mashine ya maana kweli kweli.
Kwa hiyo pengine ikawa
Hebu just imagine timu yako ina Awesu Awesu, timu yako ina Dibra Fernandez Mavambo, timu yako ina Jean Charles Ahoua. Tapiga mtu magoli 200 kwenye mechi moja sisi.
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio huo sasa.
Ubaya ubwela. Sawa semaji, tumekusikia bana, ubaya ubwela.
Sema katika kitu ambacho nimekipenda, kajaribu kuifuta ile Debora.
Ndio ile
Debora kaifuta.
Anajua kasema Kifaransa inaitwa Dibra, sio Debora.
Kasema
Dibra.
Dibra Fernandez.
kajaribu kuifuta ile Debora.
Una Dibra hapa, una Aweso Aweso kwa mfano, una nani mwingine?
Una Ngoma, una nani yule Jefe sijui yule Okejepha.
Ngoma hii, maigizo mapya haya. Wanatoka watu hapa.
Okejepha, huyo Okejepha ni hatari mno.
Tari ukajefa wewe. Wewe sio mchezo bwana wewe.
Okejepha ni moto wa kuotea mbali.
Hapo Nasri watu waichukue hiyo au
Ni mashine.
hiyo ya Okejepha waichukue.
Okejepha ni mashine.
Kwa waichukue hiyo mashine, wachukue neno lako.
Kama
Maana unajua hizi clip zenu baadaye tunazitunza sisi.
Tunatunza risiti hizi.
Unajua mimi nimemuuliza hivyo kwa sababu naona anazungumza kwa anacheka.
Risiti.
Kwa hiyo ndio maana namuuliza ile watu wachukue neno gani, yaani wachukue Okejepha sasa waeleweje kutoka kwako? Yaani wachukue neno lako
Ni
Kwamba ni bonge la
lipi kuhusu Okejepha?
mashine.
mtu, ni mashine
Ni namba 6 ya boli Okejepha.
ya kufa kiumbe.
Si kutoka Nigeria huko, Rivers.
Ila sio mashine. Ila sio mashine.
Okejepha ni mtu wa uhakika.
Kwa hiyo baadaye wakuletee risiti. Umefanya malipo baadaye wakuletee risiti au
Sasa Job mbona kama ana wasiwasi na Okejepha?
Alafu mbona na wewe unakwepa kwepa kusema kwamba
Jobu, unajua kulingana na mambo yaliyotokea hapa karibuni ya watu, maana semaji naye unajua aliingia chaka akasema Abubakari, Babakari ile ni mpaka kwa ndio maana karuka ruka akawa
Kama yale ni maelekezo kutoka kwa Sadio Mane.
sio hiyo tu.
na
Na jamaa yangu ujue saizi anajificha sana kwenye kivuli cha timu yake ya kufanya vizuri. Ana watu wake hao. Anadaiwa Kambole, anadaiwa beki la Chani lile.
Skudu.
Hii ya Skudu hata kumpiga namuonea nani?
Unamwonea huruma.
Ndugu yangu hii anakuwa na hii atajitetea tetea, lakini zile mbili zile.
Zile beki la chani yeye ingia mkenge pale.
Zile za beki la Chani pamoja na nani?
Chakula za uso.
Hana hamu.
Na Kambole. Kwa sababu Kambole kawafanyia ndivyo sivyo, afu na hela akaichukua. Sasa aliburuza watu koltini hapa.
Mbole bwana kaenda mpaka FIFA rafiki yangu.
Sasa huyu
Kwamba ni
Huku kumbe ya kufanya lolote la Kambole kumbe alikuwa mweupe kabisa yani.
Bana.
mimi Kambole ya kucheza hata mechi yote ya kimashindano na Yanga.
hali alicheza ile ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Pinduzi tu yani.
Bana, wakati Azam wanajiandaa na pre-season na tayari wakiwa wameshajua kwamba wanakutana na nani katika hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika, leo wanacheza mechi ya kirafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.